Huku hayo yakijiri, mtazamaji, makanisa nchini yametoa wito kwa serikali kumchukulia hatua kali kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale na viongozi wengine kutoka eneo la kaskazini mashariki iwapo hawatatimiza ile ahadi waliotoa ya kuwafichua wafadhili wa wanamgambo wa Alshabaab. Wakionekana wenye hamasa, maaskofu wa makanisa kievangelisti na mengineo wamesema wakati umefika kwa viongozi kuwajibikia ahadi wanazotoa. Lofty Matambo alihudhuria kikao hicho.
To the nation, we proclaim our unwavering commitment to stand with our government and our compatriots in condemning and confronting this evil and barbaric ideology.
Matamshi haya ya kiongozi wa wengi bungeni ambaye pia ni mbunge wa Garissa mjini, siku chache tu baada ya shambulizi la kigaidi chuoni Moi Garissa lililoondoa uhai wa Wakenya 147. Viongozi wa makanisa sasa wanamtaka yeye na viongozi wenzake katika eneo hilo kukoma kuwachezea shere wa Kenya.
We therefore demand that Northeastern politicians under the leadership of Aden Duale quickly avail to government the information they have on Garissa massacre and terror networks in the country.
Kama hawatoi yale majina, basi hawana jukumu la kuongoza watu katika taifa hili letu la Kenya. Wanapaswa kuwa wamejiuzuru zamani.
Viongozi hao wa madhehebu mbalimbali nchini waliitaka serikali kuunda jopo kazi la kuwachunguza na kuwatia mbaroni waliopuuza ripoti za kijasusi kabla ya shambulizi hilo. Hoja inayozua kinaya ikizingatiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ni mmoja wa viongozi waliopuuzilia mbali ripoti hizo za kijasusi hadharani.
Rais aangalie ile hali ya intelligence iko namna gani, ama ni nani aliyepawa ile habari. Inapojulikana ni nani, achukuliwe hatua. Yeye pia ni mmoja wao wa wale ambao waliouana.
Since radicalization began in Kenya, Kenyans have not seen any clergy involved in radicalization that SUPKEM and other Muslim religious leaders have denounced and publicized and given to government and said these ones are responsible.
Kuhusiana na ujumbe wa naibu rais wa kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab,
Tumezungumza na watu wa UNHCR, tumewaambia hiyo kambi ambayo iko Dadaab kwa miezi 3 wahamishe iende Somalia.
That on account of government failure to protect its own citizens and take necessary redemptive measures in good time, Dadaab camp may just be a scapegoat.
vita vinavyoonekana sasa kuwahusisha viongozi wa nyanja zote nchini ili angaa afueni ipatikane. Ugaidi na itikadi kali za kidini, masala yalionekana kuwapiga mishipa viongozi wa dini ya Kikristo, hatimaye kutoa kauli zao zilizoonekana kumlenga Rais Uhuru Kenyatta kwamba afungue macho zaidi ili kukitambua kitulacho, na vilevile kwa viongozi wa dini ya Kiislamu kwamba watekeleze vitendo na wala si midomo mitupu tu katika vita hivi dhidi ya ugaidi. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.